Katika habari za kimataifa, Rais wa Rwanda Paul Kagame katika hotuba yake kali kwenye mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu mgogoro wa Goma amemshutumu Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kwa kujifanya mpatanishi huku vikosi vya Afrika Kusini vikishiriki mapigano upande wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya waasi wa M23. Lakini ameendelea kumshutumu Ramaphosa kwa kudai kuwa mpatanishi wa amani huku jeshi la Afrika ya Kusini likipigana bega kwa bega na kundi la FDLR ambalo linahusishwa na wahusika wa mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994. Kagame amedai kuwa Rais wa DRC Felix Tshisekedi amekuwa akibadilisha msimamo wake kuhusu M23, akiwaita wakazi wakati mwingine wa Kongo na wakati mwingine akiwaita Wanyarwanda. Kwa mujibu wa Kagame, Afrika Kusini imefikia hatua ya kutoa vitisho kuhusu kinachoweza kutokea baada ya hatua zao mashariki mwa Kongo. Kagame pia ameendelea kusema kuwa badala ya Afrika ya Kusini kutumia nguvu kusafisha hali mbaya mashariki mwa DRC Congo, wamekuwa wakishirikiana na vikosi vinavyoongeza mgogoro huo. Lakini katika hotuba yake, Kagame alikosoa vikali juhudi za kimataifa za kutatua mgogoro wa DRC, akisema kuwa mikakati kama mchakato wa Nairobi na mchakato wa Rwanda imepoteza mwelekeo huo.
On Monday and today this morning, I spoke with the President of South Africa, who sought me out to speak with me on this matter because of their involvement in Eastern Congo. And he's also there pretending to be playing a peacemaker role. And he has a force that has been fighting alongside FDLR and has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi, because these are people who are not supposed to be in Congo, that these are from Rwanda, or the M23 are not Rwandans, please. These are Congolese, and one time he accepts it, then another time he says, no, part of it is yes, and then the other part is from Rwanda, and these are the. He keeps on going. And how do we, leaders of our own countries, accept this to go on forever